Maafisa kudhibiti utumizi wa dawa haramu za kusisimua misuli michezoni wamehimizwa kuboresha uadilifu kwa nia ya kusaidia shirika la ADAK kutii sheria zilizowekwa na shirikisho la kupambana na matumizi ya dawa hizo duniani WADA. Naibu mwenyekiti wa shirika la kupambana na utumizi wa dawa hizo kanda ya tano ya Afrika, Sarah Shibutse, aliyekuwa akizungumza wakati wa warsha ya siku 2 ya maafisa wa kudhibiti matumizi, alipongeza Kenya kwa juhudi kabambe iliyofanya kupigana na utumizi wa dawa haramu michezoni.
Shirika la kukabiliana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli michezoni WADA likishirikiana na shirika la kukabiliana na utumizi wa dawa hizo michezoni humu nchini limezindua warsha ya siku 2 ya kanda ya tano ya Afrika kuhusu vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizoharamishwa michezoni. Warsha hiyo ambayo huleta pamoja maafisa wa kudhibiti utumizi wa dawa za kusisimua misuli kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Sierra Leone, Somalia, Sudan Kusini, Gambia, Eritrea na Burundi unanuiwa kuwapa mafunzo maafisa hao kuhusu haja ya kuboresha uadilifu katika vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizoharamishwa michezoni.
We have 9 countries here being trained. We have old DCOs and we have new DCOs. And why we brought them together in this final phase is so that they can be able to synergize, they can be able to sync with each other, they can be able to give each other experiences in the field.
Kenya imepongezwa kwa juhudi zake katika kukabiliana na utumizi wa dawa hizo, huku wito ukitolewa kwa ushirikiano baina ya mashirikisho ya michezo na mashirika ya kukabiliana na utumizi wa dawa haramu michezoni.
Our anti-doping agency must be very strong. Our athletes must win clean without using any enhancement, and that is why as a ministry we want to support ADAK to ensure that wherever our athletes win in the world and even at home, they do that with clean sport.
Frederick Mwoki, Darubini Michezo.